Hello guys, karibuni sana. Leo tunaandaa bitter goose. Nataka kuonyesha namna ya unavyoweza kuziandaa hizi bitter goose. Unaweza ukazika nini, unaweza uka deep fry ama ukazichemsha ama ukazitengeneza juice na ukakunywa na ukapata zile faida, ama ukapika kwa stew, ukapika na mayai. Ni venye tu utapenda kuzitumia. Sasa unafaa uzioshe vizuri ing'are. Kuna watu wanaziosha na kamaji warm, kuna mwenye anaosha na ndimu, kuna mwenye anaosha na chumvi, lakini zangu naziosha tu hivyo na nina imani zitang'ara na zitakuwa safi. Unaweza ukatoa hizi vitu unaona kuukuu, yani ukaondoa hizi vitu zinakaa kidogo ni kama zimekufa kidogo. Na guys, msijali na makelele makelele ya kujatulia, kwa sababu siko peke yangu. Kwa hivyo unaweza ukazipeel hivi, ndio kama unazitumia kama juice. Juice nataka kuzitengeneza juice, alafu niuonyeshe venye unaweza ukatengeneza na ukatoa sumu kwa mwili na hizi bitter. Ni nzuri sana kwa sukari, kwa kucontrol sukari yako, nzuri sana. Kama unaweza ukazitumia ni nzuri sana. Na mimi nasemanga ni kama uko pale nyumbani, uko na shamba, vitu kama hizi mkuwe mnapanda vizuri sana. Lakini ni kali. Hii ni kali sana. Na pia unaweza ukaitengeneza. So guys, ni kali sana sana, yani ni kali zaidi ya sana. Kwa hivyo kama hujazoea kukunywa vitu kali, hii naona ni kama mtaelewana. Mimi nimezoea vitu kali kali kwa sababu nasemanga sana tumetoka kwa familia ya watu wa kutengeneza hizi madawa za kiasili. Kwa hivyo vitu kama hizi sio vigeni, sio yani si kitu naanzisha saa hii kukunywa. Yani vitu tumezoea tukiwa wadogo kukunywa aloe vera, vitu kama hizo tumezoea tukiwa wadogo. Kwa hivyo hainikaliangi ngumu. Tunaweza tukatoa hizi mbegu, lakini sitazitoa kwa sababu nataka kuzitengeneza juice na nataka kuonyesha njia moja yenye unaweza ukatumia kutoa sumu kwa mwili kupitia hizi. Na ndio nawaambianga mzoeange kutumia hizi vitu za kiasili. Hizi mbegu zake kwa nini sijazitoa? Nitachunga na itakuwa tu sawa. Ukizitengeneza hivyo hivyo unaziweka kwa wakati unapika mayai, unaweka tu juu. Una make sure unakula kabla kama ziko Kama ziko nini, ziko mbichi ndio zinakuwa na ile nguvu na faida inakuwa nzuri. Kwa hivyo wacheni tuzisage. So guys, hapa niko jikoni. Najua mnajua hapa niko jikoni, lakini kuna kitu nataka kwenda kuonyesha huko kwa room, kwa sababu sasa ni masaa yetu ya kwenda, bismillah, ni masaa yetu ya kupanda huko juu. So imejaa sana, lakini iko sawa. Acha nipunguze kidogo juu nasikia ni kama kuna vitu bado zimebaki. Bismillah, nimechafua. Jana huku sichafue zaidi. Yeah guys, ndio hii. Nataka tu kutoa glass moja. Mnaona hiyo povu yake? Povu yake ina maana nzuri sana. Nataka kutoa glass moja. Then hiyo ingine tutapanda huko juu kwa room yangu nikawaonyeshe venye nitawaonyesha namna ya kutoa sumu kwa mwili. Venye unaweza ukatoa sumu kwa mwili kupitia hii bitter gourd. Yeah, so guys, nataka kuonyesha namna ingine yenye unaweza kutoa sumu kwa mwili kwa kutumia maji ni baridi. Ati maji ni baridi, ziko baridi kwa sababu zimetoka kwa fridge. Bismillah. Sio mob, lakini imetosha. Una soak miguu yako hivyo, una soak 1 hour, lisali moja hivyo, sawa. Ukisoak miguu yako hivyo, kuna kitu una feel, yani una feel. Siwezi nika explain venye na feel, but kuna kitu una feel, sawa. Hii itaenda kunyonya sumu, uchafu, magonjwa yenye yako kwa mwili na hii njia, na hata wewe mwenyewe unahisi kuna kitu unahisi. Miguu zako wakati umezikanyagisha hivyo kwa hiyo maji, kuna kitu unahisi wewe mwenyewe. Kwa hivyo utakaa hapo kama 1 hour, miguu tu zikiwa hivyo, una make sure feet zimeguza, feet zako zimeguza hiyo maji. So guys, wakati miguu zangu zinaendelea kujisoak, sijui kama unaweza ona hiyo maji ni kama ina change, sijui kama unaweza ona, lakini ukiangalia povu ni kama sio kama venye ilikuwa, ni kama inakuwa chafu. Sijui kama mnaweza, sijui kama mnaweza ona, but haikukua hivi. Na si ati miguu zangu ndio chafu. Hivyo ndio inaenda inatoa sumu kwa mwili. Nimevaa stocking na wacha tuendelee. Kuna venye nasikia miguu, nasikia ni kama nasikia vitu zinakimbia, na hivyo ndio inaenda kukutibu. Hiyo maji endelea kuiangalia.
Sidhani kama ilikuwa hivyo. Unaona? Mimi nikiangalia naona ni kama hiyo povu inabadilika. Kwa hivyo tuendelee. Ya, na tukiendelea, naendelea kuwapatia faida za bitter gourd. Ni nzuri kwanza kwa kucontrol blood sugar yako. Ni nzuri sana. Angalieni hiyo maji. Maji inabadilika color. Ni nzuri kwa ku control sukari, sugar yako. Ni nzuri kwa heart, kama uko na shida ya heart. Ni nzuri, ni anti-cancer, ina kuprotect. Ni nzuri ukitumia hii gusa, hii bitter gourd. Ni nzuri sana. Kama unaweza ukatumia kwa wiki mara moja ama mara mbili, inarudisha age yako chini kabisa, hautazeeka haraka. Ni nzuri kwa skin infection. Na pia msisahau unaweza ukapaka kwa uso, venye mliona ile siku nikipaka uso yangu zile habat sauda. Ni nzuri sana, lakini saa hii sitapaka kwa sababu juzi nilipaka uso yangu imekuwa nzuri. Kwa hivyo nitakuwa nime overani hivyo. Ni nzuri kwa skin infection, ni nzuri kwa cholesterol, ni nzuri kwa kulose weight. Wale watu wanataka kulose weight, kutoa hizi ma love handles, ni nzuri sana. Na pia iko na zinc. Na wanaume kitu yote iko na zinc inakuanga nzuri kwa kupatia wanaume nguvu za kiume. Ni nzuri sana, iko na iron, iko na fiber. Hiyo maji mkiangalia inachafuka, inachafuka, ina change color. Unaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Mnajiweka hapo na magonjwa. Ona inageuka color. So tunaendelea na miguu yetu, wanawa bado haijaisha. Nikiendelea kuambia health benefit, ni nzuri sana kwa nywele. Ukitumia nywele yako haiwezi ikakatika. Ya, na ni nzuri, iko na vitamin K. Ni nzuri, ina boost immunity zako. Ni nzuri sana. Na mengine mengi. Na ni nzuri sana kwa wanawake. Wanawake, ukisikia nikisema kitu ni nzuri kwa wanawake, nikisema kitu ni nzuri kwa wanaume inamaanisha ina boost nguvu za kiume. Na nikisema ni nzuri sana kwa wanawake, inakuwa pia inakuwa ni nzuri kwa hizo masehemu za wanawake, inakupatia ile, sijui nitawaambiaje, yaani unakuwa vizuri, inakupatia ile uteute mzuri, unakuwa na mtelezo mzuri, na pia inaeka hiyo area ikiwa nzuri, na pamoja ni nzuri kwa UTI. Kama uko na UTI ni nzuri, na pia ni nzuri kwa kutoa kidney stones. Ni nzuri sana, watu wa Mungu, ni nzuri sana. Tumia upate faida. Hivi venye miguu zangu ziko nasikia ni kama zinavutwa, yani nasikia kabisa miguu zangu ni kama zinavutwa kwa sababu hiyo hivyo ndio inanitoa uchafu kwa mwili. Yana venye kama venye nilikuwa nimewaambia iko na fiber, high fiber, iko na zinc, iko na iron na ni nzuri sana, iko na potassium, ni nzuri zaidi na zaidi. Guys, kitu yenye unakula inakutoa sumu kwa mwili na kutengeneza figo, na ni nzuri kwa maini, liver. Hiyo maji ni sijui kama mnaona, sijui kama mnaweza ona hiyo povu ni kama inakaa uchafu. Sijui kama mnaweza ona hiyo povu ni kama inakaa imechafuka. Watu wengi wananiambia wanaumwa na miguu. Hiyo maji mnaona imechafuka. Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo hiyo povu. So unaona hiyo povu ni kama ina get uchafu. Hiyo ni sumu. Inaonekana niko na uchafu nyingi na inanyonya sukari. Sukari inatolewa njia kama hiyo. Upende usipende, uamini usiamini, jaribu utakuja kuniambia. Mnakaa na masumu kwa mwili. Unaweza ukashindwa kukunywa, lakini kuiweka kwa miguu hivyo hautashindwa. 1 hour Maliza 1 hour. Msikae na masumu kwa mwili. Yeah, so guys, miguu yangu bado iko kwa maji. Juu nataka kutake hiyo 1 hour. Nataka kutake hiyo 1 hour ndio na mimi pia nikuwe nimefaidika na nimebenefit na hii bitter gourd. Na guys ni kali. Si kitu ya kuchezea, na pia ingine niendelee kukunywa. Bismillah. Ni kali sana. Kwa hivyo ukishindwa na kukunywa, unaweza ukajitoa sumu na sukari kwa kuweka miguu yako hivyo. Na feel vizuri, nasikia nimerelax. Nasikia mpaka ni kama inakuja pia inachezea ubongo. Juu nasikia nimerelax, nasikia mwili imerelax, ni kulala tu. Yani nikilala I think nitalala vizuri sana. Na si mara ya kwanza kufanya hivi, mi hizi ni vitu nafanyanga. Ni venye nimeanza kushare na watu. Ile kitu ilifanya nianze kushare na watu vitu ni kwa sababu ya zile vitu zimenipata, na nikasema acha tu nikuwe nikishare na watu. Kwa hivyo nasikia vizuri sana. Nasikia nimerelax. Ni nzuri sana. Si kuichunga. Itakuosha kidney, UTI pamoja na kuosha ule mbovwe wa mkojo. Na nimenotice nikiongelea huku sauti yangu inakuwa chini, si ndio? Itakuosha mbovu wa mkojo, na wamama itachezea hii area ya uterus. Karibu niseme uterus. Kweli. Na shirabingi siku hizi. Itachezea hiyo place ya uterus, itoe uchafu wote, ikuache hizo ma area zikiwa hivi hivi, hakuna harufu. Kidney stone zote zinatolewa. Mwanaume ukigonga glasi yako kama hii, utalima kulima. Hii. Kuna zinc hayo. Ni nzuri kwa diabetes, kucontrol blood sugar yako. Na pia ukitaka ku lose weight ni nzuri. Si kuchunga. Sishindwe na natupa wapi chini, hapana, natupa kwa hii maji. Imebadilika kala, maji imeanza sijui kukaaje. Unaweza ukakula hata hizi vitu ukazitafuna tu, si mbaya. Ni kali, lakini mi hiyo ukali yake haiwezi ikapita ya aloe vera. Na aloe vera na kunywanga one touch. Juu sisi huwa tumefundisha watu tunaambiwa kunywa, ukishika glasi ya madawa ya dawa hivi au kuoneka chini.
Inaniwastia time. Si unaona unaweza ukakunywa tu na hizo vitu. Ni mimi tu nilikuwa nataka kuzitoa. So guys, 1 hour naona imeisha na ninasikia tu kukaa kwa hii maji. Sisikii kutoka guys. Na ukiweza tengeneza bitter gourd nyingi zikukave maji yote, hizo miguu zote, lakini ile ya muhimu ni feet. Inanyonya hata wewe mwenyewe unasikia kwa bones, na ni nzuri kwa arthritis. Arthritis. Neema za Mwenyezi Mungu. Hizi zote tumeletewa ni vitu zenye Mungu ametupatia ili tuweze kujifaidi nazo na tuweze kubenefit nazo. Mungu ametupatia, hatujapatiwa na mtu yoyote, ni Mungu ameziumba vitu aina nyingi, na Mungu bado akatupatia magonjwa aina nyingi. Ugonjwa ni mtihani. Na hata ukigonjeka, si ati huo ugonjwa ndio inakuuanga, siku zako za kufa zinafikanga, kwa sababu watu hupona, na Mwenyezi Mungu anasema hakuna ugonjwa ambao hauna dawa, na dawa ni vyakula zenye tunakula. Haina maana hii bitter gourd uende utengeneze uwekewe kwa capsules ndio ukunywe. Turmeric utengenezewe kwa capsules, uwekewe kwa capsules ndio ukunywe. Tangawizi uwekewe kwa capsules ndio ukunywe. Kitunguu saumu, kila kitu mnataka tu mtengenezewe, yani ndio muweze kukunywa. Na hizi vitu zinatengeneza hizo kuhifadhiwa. Sasa ile kitu inahifadhi ni nini? Aki guys, nasikia miguu yangu vizuri. Nasikia ni kama hata nina guys, nasikia ni kama hata naweza anza kulala tu. By the guys, room yetu inakuanga nzuri sana. Napenda venye room yetu iko nzuri kabisa. Kusali, unasali vizuri, unalala vizuri, tunalalanga vizuri. Guys, si boss wetu amejaribu kutuweka vizuri. Sijui naweza nikawaonyeshaje. Nikiwaonyesha atajua, lakini tumewekewa mulika mwizi. Na mulika mwizi niliwaambianga ile siku ya first. Kuna ule mwanamke tulikuwa naye hapa ndio alifanya hii mulika mwizi iwekwe. Sasa ile kutolewa, Waiguru ni kama hata hakumbukangi kuitoa. Juu hakuna kitu inamsaidia. Cause hakuna kitu si yani, hakuna kitu siwezi nikafanya ati juu mulika mwizi ya iko. Kila kitu yenye nilikuwa nafanya mulika mwizi kama yuko nafanyanga. Nikitaka kurukaruka naruka, kama sasa hivi yenye nafanya si anaona tu. So hakuna ati ile kitu naweza sema ati sasa hata yeye mwenyewe anafaidika. Kwanza yeye ile kitu ametusaidia ni wakati mulika mwizi imeletwe, network imeanza kushika kila mahali. Aliweka mulika mwizi kila mahali. Sasa si tuna benefit juu network iko nyumba kila mahali, kwa hii nyumba kuna network. Kitambo huku kwetu kwa room haikuwa inafika network. So hata akisema atoe mulika mwizi, naweza mwambia asitoe juu ya hiyo network. Hatukuwa tunapata network. Ungeongea na mtu ukiwa huku, ulikuwa unafika kwa kitanda unaanza kufanya mahesabu. Juu hata usingizi sometimes sio kila wakati usingizi inakuja vizuri. Guys, na feel kurelax vizuri sana, alhamdulillah. Nasikia vizuri. Ni ile tu hizi time hatupatangi. Hatuwezi tukafanya hivi kila siku. Sometimes unatoka kazini umechoka, unaanguka kwa kitanda bungulu, unalala. So kama uko na time hapo nyumbani, akijaribu. Wamama mnaumwa na miguu, hii ni nzuri kwa cholesterol. Unajua wakati mwingine mnaumwa na miguu kwa sababu mishipa, cholesterol imekuwa nyingi kwa mwili, damu haigongi vizuri. What next? Miguu inaanza shida juu mishipa, damu haipeleki nini, damu haiendi vizuri, haitembei vizuri kwa mishipa, na hii bitter gourd inafanya damu isirculate vizuri kwa mwili kila mahali. Guys, mi nasikia vizuri. Ni kwa nini tusibenefit sisi wote pamoja? Mi nasemanga hata kama ni watu, ni maviewers watano wataview, au viewers watano kama ni wanawake, waende waelimishe wengine hivyo hivyo. Kalas. Kalas. Ni yangu ni Watu wajue kama uko TikTok nimeulizwa sana, watu wana complain kuhusu miguu wengi sana. Hata bado kuna mama aliniuliza venye anaweza tumia hii, na huyo mama ndio amenifanya mpaka nitoe hii video. Kwa hivyo akiona hii video, kama ataona mpaka mwisho atajijua, kwa sababu kesho naenda kumtagi kule TikTok ndio akuje huku YouTube aone hii video nimetoa kwa sababu yake. Kwa sababu mimi nataka kusaidia na nimeona ni mama. Siku zote ukisaidia mwanamke hauja lose. Ukielimisha mwanamke mmoja umeelimisha ulimwengu mzima. Mwanaume hata unaweza kosa kumwambia kitu juu mwanaume unaweza mfunza kitu hata ataenda kuambia mke wake umemfunza nini. Lakini mwanamke, mimi kwanza ile kimbelembele na kuanga nayo nikijua kitu ya kwanza nitapigia sister yangu nimwambie, nipigie mtoto wangu watoto wangu niwaambie, Juu najua ni wasichana wataenda kuelimisha wengine. Guys, Wacha nionyeshe hii maji venye imechafuka ndio mniambie mnaonaje. Guys, ukitaka kujua maji imechange ni hiyo povu. Povu. Unaona povu? Na maji yenyewe si unaona? Unaona hiyo maji? Guys, mimi sitaki mniambie ninawachocha na mimi naogopa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Hakuna mtu nachocha hapa, lakini ukiangalia maji sio venye ilikuwa, unaona maji imechafuka. Imechafuka. Kama mnataka kusema ni feet zangu ziko na uchafu, mimi nashindanga na socks. Na huku hakunanga uchafu, kazi yetu ni kuosha. So guys, nasikia nimerelax vizuri. Imagine hata sisikii kutoka kwa hii maji. Nimeweka hivyo, wewe ukijifanya usiweke socks, na ndio unaona mimi nimevaa stocking kwa sababu hiyo maji naingiza ndani. Sikutaka muone miguu yangu through miguu zangu kwa sababu sipendi miguu zangu zikionekana, na mimi navaanga socks. So guys, niko na mamiguu makubwa lakini si kubwa sana. Unaona maji venye imechafuka? Kwa hivyo wakati unasema unaumwa, wewe ni mgonjwa, jua bado kuna vitu hujaweza kutumia, na ukitumia mwili yako itakuwa sawa. Ukiweza, hebu kama hujaifanya hivi, hebu anza kufanya kwa wiki mara mbili mara tatu. Utaona venye mwili yako itabadilika. Unaona huko kwa feet yetu, huko kwa feet, kwa miguu zetu, kila kitu yenye kwa mwili yetu iko hapo. Roho yako iko hapo, maini yako iko hapo kwa feet, kila kitu iko hapo. Ukipata mtu anajua kukumasaji vizuri miguu, unaweza ukaponesha shida nyingi sana zenye ziko kwa mwili. Hii guys, kwa hivyo usiumie na magonjwa. Mnajua sitaki kutoka kwa hii maji, mimi sijui na feel aje, na feel kurelax. Ndio maana nimeshindwa kutoka na sitaki video kuirefu sana. Wacha niendelee kukaa kwa hii maji, alafu inshallah kama mta like alhamdulillah, mkishindwa kulike pia alhamdulillah. Najua siku moja kuna wenye watakuja kujifunza nayo na watabenefit. Kama uko utaona ni upuzi haina maana, inshallah Mwenyezi Mungu ataleta wenye wataona. Na kama uta like, Mwenyezi Mungu akubariki. Kama uta subscribe, Mwenyezi Mungu akubariki. Ni hiyo inatoka kwa moyo wako. Hata nikiimba nikiwalazimisha, hauwezi ukafanya bila we mwenyewe kufanya uamuzi wa kusubscribe na kulike na kushare. So mbarikiwe sana. Maji yangu naona the more nazidi kuona maji ikibadilika, ndio maana sitaki kutoka kwa hii maji. Unaona?
Juu naona ikibadilika. Nimekawia sana bila kufanya hivi, nilifanyanga kitambo kitambo sana. So the more naona maji ikichafuka, ndio maana sitaki kutoka. Kwa hivyo inshallah muwe na siku mwema. Guys, maji imechafuka hivyo. Unaona venye imechafuka? Maji imechafuka hivyo. Na hivyo ndivyo nimetoa uchafu wangu kwa mwili ukavutwa wote. Na sasa ni time ya kwenda kuosha miguu, kupaka mafuta, then kulala. Guys, ndio maji yangu. Unaona hiyo maji venye imechafuka? Unaona? Hivyo ndio imechafuka. Guys, miguu zetu zinakanyaganga sana, zinavutanga uchafu mwingi sana, especially sisi watu tunafanya kazi huku Uarabuni, tunakanyaga masabuni, tuna ile sabuni na yani hata ukisema umevaa slippers lazima tu sabuni itakufikia kwa miguu. Toa uchafu wako hivyo venye umeona nimetoa uchafu wangu, na tengeneza afya yako kwa njia kama hiyo.